Mimi naitwa Margaret Lisanti Kauzeni. Nina wagonjwa niliopewa ni watibu. Wa kwanza ni ugonjwa wa silika ambao ni ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kichaa. Ugonjwa wa tatu ni kilema. Nne, kipofu. Tano, bubu. Ugonjwa wa sita ni kifafa. Nimepewa ni watibu. Nina mgonjwa mmoja ambaye ni mwasilika ambaye nimemtibu na akapona, ambaye ni Mama Zalota. Mimi nimeonyeshwa na mizimu yangu, ina maana inanionyesha kwenye njozi nikilala, inanionyesha ugonjwa huu chukua dawa hii, na ugonjwa huu chukua dawa hii, ugonjwa huu chukua dawa hii, mpaka magonjwa yote na dawa ninazo. Mungu ndo anajua tena atakavyonipangia wenyewe.
Naitwa Jennifer Simba. Nilikuwa na ujauzito. Nilipoenda hospitalini kwenda kufungua kadi, nilipofungua kadi wakanipima, wakanikuta na virusi vya ukimwi. Waliponikuta na virusi vya ukimwi wakanipa zile dawa, nikabeba mpaka nyumbani. Nilipotumia mwezi mmoja, mama akatoa dawa. Alipotoa dawa akaanza akanipa. Aliponipa kama leo, kesho namalizia. Alinipaga tarehe 3, nikamalizia tarehe 4. Tarehe 5 nikakaa. Tarehe 5 ndipo nilirudi hospitalini. Niliporudi hospitalini tulikuwa na dada yangu. Nikasema nakuja kupima nione na tena afya yangu kama inaendeleaje. Akasema hivi mpaka hela 5,000. Tukasema hatuna, tunaombeni mtusaidie.
Mama yeye anasema anaoteshwa na wafu, anaoteshwa na Mungu. Kazi yake anafanya kazi kama ya Yesu kwa namna alivyoniambia. Anatibu vilema, mabubu wanaongea, vipofu wanaona. Na huyu hana kanisa, yeye anatibu tu.